Vijana, Mtume anaongea na vijana. Kama mtu ameweza kuface baadhi ya majukumu katika ndoa, haraka aoe. Kama hawezi, basi ajikinge kwa kufunga saumu zile za sunna ambazo zimetangazwa. Hiyo itakuwa kinga kwake, kwa sababu ulimwengu umejaa mambo mengi, na miongoni mwa hayo mambo mengi ni fitna za wanawake. Na Mtume ametuelekeza, anasema idha raa ahadukum almar'a, akiona uko njiani, faajabatha, akapendezwa naye, falyaud ila ahli, arudi nyumbani haraka, fa inna ma'aha mithlu alladhi ma'a, kile kilichokuwa amekiona kule amekipendeza nacho nyumbani atapata vile vile. Sasa msiba mkubwa unakuwa kwa wale waliokuwa hawana wake, watarudi wapi kukipata kile ambacho kimembabaisha? Sasa hao ndio watarudi pahala ambapo sio pazuri. Kuna mmoja anasema ana la atazawaj lakinnani shariku likulli man yatazawaj, mi sioi lakini kila anayeoa itakuwa mke wetu sote, huyo huyo tutashirikiana. Naam. Mwingine anasema maadamu maziwa ninapata, sina haja ya kufuga ng'ombe. Maana hawa ni wazinifu, na maadamu wanapata wanawake wanaojiuza, kwa nini ajitafutie tabu na mashaka ya kwenda kutafuta mke, atoe mahari, mahari yenyewe ghali, aje amlishe na majukumu mbalimbali. Na nikawasikia makhabithi wengine wanasema bwana, ikuwa wanaume kwa wanaume itakuwa nzuri sana, kwa sababu hata kiuchumi itaanza kumfungia mtu mambo mengine, maana atakuwa anatoka tu anavaa jinsi yako na suruali yako, huna haja kukata kanga wala huna haja kutafuta sidiria. Maluni mmoja huyo, unapigia makofi hayo. Sisi tukifika hapo tunatarajia rehema za Mungu zishuke. Matatizo makubwa ulimwengu huu umejitakia.